Nikasikia baba yake ameingia. Kumbe before alikuwa ameingia.
Alikuwa amefika.
Alikuwa amefika. Nikasikia ameongea nao, akatuma yule kijana mkubwa kadi ya simu. Akaendea na ako kengine kakaashwa mesani, akakuja akaniambia, "Mama Kevin, ningetaka uniambie mlikuwa mmeenda wapi na kiti." Nakwambia madamu hakugoja nimjibu. Akachukua panga akanikata. Akaanza na kichwa, akanikata kichwa. Kwa bahati mbaya nikashika panga na pande ile ya kukaa.
Kukatwa.
Na kwambia kitu yenye nilipata madamu, nilikatakatwa kabisa. Naye kasichana kakakuja kakaanza kulia. "Baba, washana na mamu, washana na mamu." Nami nilikuwa napiga duru. Shukaa yenye tujajifungaga, haka kasichana kakaanza kulia, akakakashika kakatupa na huko mesani. Naye akachukua shukaa akaniweka kwa mdomo, yote ikatoshea.
Usipige makelele.
E, yote ikatoshea. Alafu akanisukasuka hivi akanigongesha kwa wall. Alafu akaniasha, aliniasha na ndani, akatoka akafuga mlango na ndani ya ndani amefuga, ameniasha huko. Sasa ako mesani. Sasa akaasha haka katoto akatoka. Sasa ile alikuwa anatoka, wakakutana mwena katoto hako kakubwa akifu na alikuwa na madamu huku. Akamwambia, "Baba, nifungulie, niko na homework." Akamwambia, "Sikufungurii, nendeni mkakule takataka, nimeua mama yenu." Na nirudi nyuma kidogo, wakati nilipewa haka kasichana, nakwambia ilikuwa wakati mgumu juu wakati nilipata haka kasichana nilikuwa nimekosa kunyonyesha hako kadogo. It was on Friday. Nakwambia on Saturday I was pregnant. Saturday I was pregnant. Juu Sunday ndio niligundua niko na nilijua ikiwa na siku moja.
Aje?
Tulikuwa tunaenda kuangalia kasista katoto kasista yangu kalikuwa kamelazwa Karatina. Nikaasha mama yangu akiongea pale chini, nikapanda mlima. Kufika kwa rami nikasikia kitu. Nikajiongelesha nikasema, kwa nini nimesikia kama niko na miba? Kumbe ni hiyo. Tukaenda tukaangalia nani, tukaangalia katoto na tukarudi. Kurudi mama yangu akanipeleka kwa hoteli akaninunulia mokimo na kanyama nikakula. Na kwambia madamu, sijawahi sikuwa nasikia chakula kitamu kama hiyo. Haya, sikuwa nimesikia chakula kitamu hivyo. Alafu tukaachana na mama yangu nikaenda home. Na hako kakubwa haka katoto kakubwa kalikuwa kwetu na my sister.
Hapo ni kabla ukatwe katwe.
Eh, sijakatwa na my sister. Haya, nakwambia siku nilikuwa nimefikisha wapi?
Ulikula mukimo kwa hoteli.
E, nikasikia mzuri na ujue Mungu ni mkubwa. Hako katoto ndio kaliniokoa.
Ambayo ni mtoto wako wa kike kwa sasa.
Uka kari ndio kaliniokoa.
Alikuokoa vipi? Maanake kama mzee alifunga mlango kwa ndani na kijana alikuwa nje.
Alifunga mlango Na kijana akaasha katoto kakalia kabisa. Kakalia naye mama katoto kangu wako kakubwa kakaenda hapo kwa geti kulia. Kwa bahati nzuri mwanamke mwingine alikuwa karibu amekaa na kwangu juu ilikuwa 6:30 ya jioni, akakuja akasikia Viona analia peke yake kwa nyumba. Akamwambia, "Viona, si unyamaze, mama yako atakuja." Akaniambia, "Unaniambia ninyamaze na mama yangu amekulwa nyama na baba." Huyo msichana alikuwa anaitwa Shiro. Shiro akamuuliza, "Ati nini? Mama yangu amekulwa nyama na baba."
Shiro akakuja kwa dirisha akaambia Viona, Viona, unaweza kupanda hapa? Eh, kalipanda juu mahali hakajawahi panda. Kakafungua curtain hivi. Shiro kuona hivyo akaaguka. Kwa bahati nzuri wanawake watu walikuwa wanafika wanakuja nyumbani.
Eh.
Wakakuta kijana yangu analia hapo gate, wakamuuliza kwa nini unalia? Baba na Fiona anasema baba yangu ametoa mama yangu nyama. Sasa watu wakakuja wakaanza kukuja kwangu kwa dirisha, Kwa dirisha wakaniona.
Kwa dirisha.
Sasa kuniona
Hapo unafahamu ama unawaona?
Sina fahamu, lakini saa ile nani aliniasha na huku kodani, haka kasichana kalipewa nguvu na Mungu. Kakafugua na ndani, sijui kalinishukua vipi, kakanileta hapa kwa meza. Kakanikalisha. Nakwambia Mungu ni mkubwa, juu ni yeye alikuwa anaongea hiyo siku. Nilikuwa na katungi kale ka black. Kalikuwa na nguniko mbili, na hata ukiwa na mikono inakushida kufungua. Kalikuwa na kikoi, kakafungua hiyo kitungi, kakaweka hiyo kikoi ilikuwa ya urama, kakaniwekelea hapo juu, nyama yote ilikuwa imeanguka.
Ya kichwa.
E, ya kichwa ilikuwa imeanguka, kakaniwekelea hapa, haki kalifanya kazi nzuri. Na ninakashukuru. Haya, alafu mwisho yake yule Hawakuingia juu nyumba alikuwa amefunga na kifuli.
Jirani wakaingia ndani ya nyumba.
Sasa kukawa na watu wengi kwa dirisha yangu, walikuwa wanaitisha taksi, hawakuwa wanapiga duru. Broti yenye ilikuwa neighbor, ukiwa kwa mlango unaiona pande ile, kulikuwa na kijana mwingine alikuwa anaitwa Jimmy. Alikuwa amemodorewa kidore na akapelekwa hosi na akatengenezwa na hata hakuwa amepona. Akashangaa kwani ni nini imefanyika kwa mama Viona? Nimeenda kushughuli, kakakibia, kakakuja kakachugulia, kakaona ni mimi, hata sijiwezi, hata sina nini. Kakakibia kakaita mama yake, mama, njoo uone mama Viona. Mama Viona hana kichwa, amekatakatwa, amekaa damu tupu. Mama yake akakimbia na akwambia mama Jimmy kuniona, duru ikapanda. Wakapiga duru, watu wakakuja wakajaa. Na kwa bahati nzuri kijana mwingine anaitwa Mwagi wa huko juu wa my friend anaitwa Wabuki akakuja akatafuta nyundo, wengine wameenda kutafuta taksi, E, nyundo.
Yeye akatafuta nyundo.
Akafuja mrago, hata siku anajisikia. Nikatolewa.
Na hapo bwanako alishatoroka kabisa.
Bwana wangu alishatoroka. Kutoroka hata alisahau simu yake kwa nyumba. Kutoroka na hakuwa amevaa viatu, alichukua na mikono akapigia mwanamume mwingine anaitwa Karaja. Alikuwa anaendeaga pombe Mukurweini. Akamwambia asikia Karaja na usinisikiza kwa vizuri, sijui aliomba simu wapi juu alikuwa ameacha yake kwa nyumba. Na unisikize vizuri, nimeua mama Viona. Karaja akamuuliza ati umefanya nini? Nimeua mama Viona. Huko Karaja alikuwa kuendea kupeleka pombe, sister yangu ameolewa huko Mukurweini, mahali panaitwa Mihuti.
Mukurweini.
Kapigia sister yangu, jitayarishe, nimekuja kukuchukua, sijui baba Kevin amefanya mama Kevin nini nini. Naye akapiga simu nyumbani. Kupiga simu nyumbani, akapigia brother yangu yule mkubwa. Alikuwa mwalimu hapo juu, lakini aliretire. Akampigia akamwambia Baba Kevin amenikata kata. Hakuwa na pesa, akateremka spidi kwa mama yangu, akamwambia mama, nipe 1,000.